Radhi kwa kuchelewa kuanza kwa mkutano wetu huu. Tulipanga kuanza saa 4 kamili, lakini bwana huyu ametuchelewesha, amekuja hapa saa 5. Hii ni dhahiri shahiri inaonyesha kwamba kwao hajafundwa kuelewa namna gani anapaswa kuheshimu muda, na hii ni taswira halisi kuonyesha kwamba anatoka kwenye utawala wa namna gani ambao haheshimu muda wa watu na haheshimu mipangilio ya watu. Lakini hatuna budi kumsamehe na kuendelea kumfundisha nini anapaswa kufanya tunapokuwa tumekubaliana kwenye swala la muda. Awali ya yote niwapongeze na niwashukuru wale wote ambao mmekuja kuhudhuria kwenye mkutano wetu huu wa siku ya leo, ambapo hili ni tukio la kihistoria, ama mkutano huu tunaofanya hapa ni mkutano wa kihistoria ambao haujawahi kufanyika katika nchi yetu hii ya Tanzania. Leo kwa mara ya kwanza tunafanya aina hii ya mkutano na tunakwenda kufanya jambo hili kwa mara ya kwanza, na tunaamini litakuwa na mapokeo makubwa kweli kweli kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Mbele yenu tupo watu kutoka vilabu mbalimbali. Tuko sisi wakubwa wa Tanzania, Simba Sports Club, lakini vile vile tuko na wenzetu hawa mnaowaona upande wetu wa kulia, lakini shughuli yoyote haikosi mpambe. Tuko na wapambe wa shughuli hii ambao ni ndugu zetu kutoka Azam FC.
Azam tunakuwa wapambe.
Mtoto wapi huyu?
Wapambe Azam.
Vumilia yote toka. Kwa hiyo tuko na mpambe hapa Azam FC kwa ajili ya kuja kushuhudia kile ambacho kinafanyika hapa hii leo. Na hao ndio mashabiki wa hiyo timu kwa idadi yao wote. Tunaposema mashabiki wa Azam FC ndo hao wawili unaowaona hapo.
Mashabiki wa Azam FC tuko wengi, ila hatujapata nafasi ya kukaa huko. Wengine wako nje, hatujapewa nafasi, haki za binadamu hazijazingatiwa, human right hazijafuatwa.
Hazijazingatiwa. Yaani ukitumia neno la hao unakosea, ndio maana tuko tumekaa kule. Binafsi napenda sana kuwa mweledi. Nimetulia, ila usiseme hao ndio mashabiki, unaidogosha timu yetu kitu ambacho sio kweli.
Na kiuhalisia hawa bwana wanafukuzia ajira viwandani. Ndio maana
Hii kesho nuna. Yanga oye! Simba oye! Azam oye!
Sisi wenye kauli mbili Tanzania. Hiyo oye chama cha siasa.
hawa bwana wamejiattach na hii timu kwa sababu wanajua
Basi ndugu yangu.
Imetosha?
Imetosha.
kwa hiyo ni ndugu zetu tuko nao, na sisi tunawaombea wafanikishe malengo yao ya kiwandani.
Ya kiwandani.
Akishatoboa hapo shabiki msomi,
Bosi mchezaji.
bosi mchezaji
Ana suti 15 zina mguu mmoja.
na mguu mmoja.
Kazi kiwandani akikosa dhambi kubwa.
Akishafanikisha akisha
Wewe mwili wako sikufanya unani.
Oya wewe, mbona unaleta mambo ya kishamba bwana wewe?
Meja mwache bana, tania bana, mwache bana, tulia.
Hamna bwana.
Tulia, tulia Meja.
Kwa bana, karibuni sana ndugu zetu wa Azam FC. Ndugu zangu waandishi wa habari, leo tuko hapa kutangaza mechi ya kiushindani Baina ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, mechi ambayo itachezwa siku ya tarehe 21 ya mwezi huu wa 12, kwa maana ya siku ya Jumapili katika uwanja wa manispaa ya Kinondoni KMC kuanzia saa 10 kamili jioni. Kwa kipindi hiki ambapo vilabu vyetu vipo kwenye mapumziko na baadhi ya wachezaji wetu wapo kwenye majukumu ya timu zao za taifa, tukasema pasipite hivi hivi na watu wasikae hivi hivi, hebu acha tuandae jambo la kihistoria la kuwakutanisha kwa pamoja mashabiki wa timu hizi mbili kwa ajili ya kucheza mechi hii ya kirafiki. Kwanza wafurahi, lakini kuendelea kuishi kwenye ile misingi ya pamoja, misingi ya Utanzania, misingi ya upendo. Kumekuwa kuna maneno mengi, kumekuwa kuna vita nyingi kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, kumekuwa kuna misogoano ya kutosha. Sasa ipo wakati wanafikiri watu kwamba watu hawa ni watu ambao wana uadui, watu hawa ni watu ambao kila mmoja na hamsini zake. Sasa mechi hii ni lengo kwenda kuonesha watu kwamba pamoja na yote tunayozungumza kwa ajili ya kuzogoana, lakini bado sisi ni watu wa moja ambao tunaweza tukakaa na kushirikiana na kufanya jambo kwa pamoja. Na hii haishii tu kuwa mechi, hii inakuwa ni festival ya mashabiki wa Simba na Yanga, kwa maana ya kwamba siku ya mchezo wenyewe itakuwa ni siku ya burudani siku nzima katika uwanja ule wa KMC. Kutakuwa kuna burudani za mziki na tunafanya mipango hapa tupate wasanii kwa ajili ya kuja kutuburudisha siku hiyo, yaani wana Simba pamoja na wana Yanga wafurahie kwa pamoja tunu hii ya sisi kuwa mashabiki wa timu hizi mbili kubwa. Lakini yote yatafanyika, tutakwenda kumalizia ama tutakwenda kumaliza ubishi kiwanjani pale kwa kucheza mechi ya kiushindani. Tunasema mechi ya kiushindani kwa sababu kiuhalisia kwenye mpira sisi hatuna urafiki. Sisi kila mechi kwetu ni mechi. Kwa hiyo kuelekea kwenye mechi hii tunaiita mechi ya kiushindani kwa sababu kwanza lazima mtu apasuke, kwa maana mtu afungwe, na mshindi lazima apate zawadi, na baada hapo mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa vikosi vya timu zote mbili vitaingia kambini kuanza maandalizi ya kujiandaa na mchezo huo kuelekea katika siku yetu ya tarehe 21. Na kila upande unapaswa kuitazama mechi hii kama mechi nyingine muhimu katika maisha yao. Pamoja ni kwamba ni mashabiki ndio wanashiriki mchezo huo, lakini unabeba hadhi ya taasisi husika. Na kwa sisi Simba Sports Club au kabla sisi Simba Sports Club, jambo hili ambalo tunakwenda kulifanya tarehe 21 lina baraka za mamlaka zote, kwa maana baraka ya serikali, baraka ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, baraka ya vilabu vyote viwili kwa maana ya Simba na Yanga, viongozi wake wote wamebariki jambo hili. Kwa hiyo sio jambo la kawaida hata kidogo, ni jambo ambalo linabeba taswira ya klabu husika. Kwa hiyo kila ambacho tunakifanya kuanzia sasa, kaka unaangalia picha za mademu kwenye mkutano mzee?
Msamehe bwana.
Nimsamehe.
Msamehe, msamehe, kagafilika.
Haya, huyu katua kapiga mlio. Haya, kwa hiyo kapiga mlio,
Kafanyaje?
Msamehe, msamehe tuendelee.
msamehe vijana. Kwa hiyo
Ah, we upo. Nikajua yuko polisi na huyu.
Siwezi kwenda bwana.
Ah, sawa.
Hapo kuna kitu tumekisahau hatujaomba.
kaenda kufanya nini polisi?
Ah, maana hata unapotangaza mechi hapa nilikuwa na wasiwasi mtakuwepo.
Nani?
Hii kasi yenu ya Central cha ng'ombe, Central cha ng'ombe.
Watu kafika Jumapili tuko wenyewe tu pale. Kwa hiyo ulisisitize hili pia kwamba wiki hii iwe wiki ya amani.
Santos unaenda tu unatoka.
Ah, sawa.
Kwa zamana.
Hayati unaweza ukaenda asubuhi
Zamana. Kumbe Mchome mshamfukuza kweli?
jioni akaja kwenye mechi.
Alo, Agi ndio ipo ndani.
Ashatoka.
Ashatoka. Sawa.
Nani mwingine?
Dr. Mo.
Dr. Mo yupo hapa?
Hayupo.
Hayupo, naye yupo Central. Katoka juzi.
Amesafiri. Ameenda kufuatilia nani machimbo yake ya madini.
GB GB hayupo hapa.
Yupo.
Yupo hapa?
Nataka kumuona.
Au mshachukuliwa nje hapo?
Yupo.
Ah, jua ashacha ukotwa nje.
Hapana.
Bibi anaimarisha ulinzi. Bibi anaimarisha ulinzi.
Ah, sawa. Kwa hiyo muhimu sana ulisisitize ndugu yangu.
Usiogope. Anaweza akaenda asubuhi, mchana akaja kwenye mechi.
Na tukawapasua pia.
Kutupasua ndo mwezi. Ah, kutupasua eh? Sawa.
Maji napataka mkumbi.
Watakushtukia mapema.
Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, kwa heshima na taadhima tunawaomba mtusaidie kulibeba jambo hili ambalo tunaamini lina mchango mkubwa kwenye maendeleo ya mpira wa miguu, lakini ni sehemu ya kuwaburudisha Watanzania na ni sehemu ya kukuza utamaduni wa Tanzania ya kuishi kwa upendo pamoja na amani.